Mechi ya leo ya Simba Sport Club ni ya kufa na kupona, na ni mechi ya umuhimu sana kwa upande wa Simba Sport Club, maana ikiwa atashinda leo ataingia nusu fainali kibabe. Ni mechi ya muhimu, lakini kikosi cha Simba Sport Club bado kina majanga. Kina majanga ni baada ni haya majanga ni kuwapoteza wachezaji muhimu ambao watakosa mchezo wa leo mkubwa, mchezo wa muhimu sana leo. Kuna wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Simba Sport Club ambao wataenda kuikosa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi ya leo ina umuhimu mkubwa, lakini kuna wachezaji wa Simba Sport Club wataikosa mechi ya leo. Je, leo itakuwaje Simba, kikosi cha Simba kwa kukosa wachezaji muhimu kama hawa? Kabla sija kujuza ni wachezaji gani na kabla sija kujuza ni kina nani, niko si tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Run TV, niko si kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo shida yoyote. Mtu wa kwanza kabisa atakayeenda kuikosa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca huko nchini Morocco leo, mchezo ambao utachezeka saa 4 za usiku, ni Aishi Manula, Tanzania 1, golikipa bora anayeaminika sana, anayeaminiwa na uongozi wa Simba Sport Club na anayeaminiwa pia na mashabiki wa Simba Sport Club. Yaani golikipa huyu akidaka mpira, akidaka katika mechi, basi mashabiki wa Simba Sport Club wanakuwa na imani kabisa kuwa leo hakuna goli lolote litakaloingia, hakuna cha Mwarabu, hakuna cha Mwafrika. Yeye ni Tanzania 1, anadaka mipira mpaka ya ajabu. Sasa huyu ni majeruhi kweli kweli, ni majeruhi sana. Leo mechi ya leo ataikosa Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca ambayo itachezeka saa 4 za usiku hapo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mohamed Ouattara. Huyu siku hadi siku katika michezo amekuwa hahusiki, ni baada ya matatizo hapa na pale. Na leo mechi leo kubwa kabisa, mechi muhimu kwa upande wa Simba Sport Club, ataikosa tena Mohamed Ouattara, ataikosa mechi ya leo Mohamed Ouattara, ni baada ya matatizo hapa na pale. Kwa hiyo ataikosa mechi ya leo, ni mechi muhimu, anatamani kushiriki lakini ndio hivyo, haiwezekani. Kwa hiyo leo ataikosa mechi ya leo Mohamed Ouattara, mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Na mchezaji mwingine kutokea katika kikosi cha Simba Sport Club atakayekosa mechi ya leo ni Ismail Sawadogo. Huyu ataikosa mechi ya leo kutokana na matatizo hapa na pale. Kocha nani msemaji mwanahabari wa kikosi cha Simba Sport Club amethibitisha kuwa kwamba mchezaji huyu Ismail Sawadogo na ataikosa mechi ya leo kutokana na matatizo hapa na pale. Kwa hiyo leo Ismail Sawadogo naye ataikosa mechi ya leo muhimu, mechi ya klabu bingwa, mechi ambayo inahitajika, ina umuhimu mkubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club. Alama tatu pia zina umuhimu kwa upande wa Simba Sport Club, ndizo zitakazowafanya wao Simba waweze kuingia nusu fainali kibabe. Kwa hiyo leo kikosi cha Simba Sport Club kitamkosa Ismail Sawadogo, kitamkosa katika mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini mchezaji mwingine atakayekosa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca ni Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude naye ataikosa mechi ya leo, mechi muhimu kwa upande wa Simba, naye ataikosa kutokana na matatizo hapa na pale. Kocha na msemaji wa mwanahabari wa kikosi cha Simba Sport Club Ahmed Ally amekanusha pia Jonas Gerard Mkude ataikosa mechi ya leo. Mechi ni ya umuhimu, lakini ataikosa pia mechi ya leo. Lakini mchezaji mwingine wa kikosi cha Simba Sport Club atakayekosa mechi ya leo ni Mohamed Musa. Mohamed Musa naye ataikosa mechi ya leo. Mechi ya leo ina umuhimu mkubwa, lakini sasa kuna majeruhi, kuna wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wengine ni majeruhi ambao wataikosa mechi ya leo. Ni ya umuhimu mkubwa sana, lakini ndio hivyo hawawezi kucheza kutokana na hali yao ya kimwili haiko sawa. Mohamed Musa na ataikosa mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca.
Na mchezaji mwingine kutokea katika kikosi cha Simba Sport Club atakayekosa mechi leo ni Agustino Okra. Huyu naye Ahmed Ally amekanusha na kusema Agustino Okra naye ataikosa mechi leo. Ni matatizo tu yasiyoweza kuzuilika. Kwa hiyo naye Agustino Okra naye ataikosa mechi ya leo. Kwa nini? Ni matatizo tu yasiyoweza kuzuilika. Kwa hiyo Agustino Okra naye ataikosa mechi ya leo. Lakini kikosi cha Simba Sport Club hakijambo kabisa, kipo salama salimini. Hata mwandishi habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally amekanusha kuwa wako vizuri na wamefanya mazoezi ya nguvu na ya kutosha. Kwa hiyo wao wenyewe wanajiamini, japokuwa hawa wachezaji wengine ni injured, wana majeruhi, hawawezi kushiriki mechi ya leo, lakini kuna uwezekano labda hali zao za kimwili zikaenda sawa, zikawa poa, na akiwa wataendelea vizuri, basi wanaweza kushiriki katika mchezo. Lakini ikiwa bado miili yao itaendelea kuwa mibaya, itaendelea kuwa vibaya, basi hawataweza kushiriki katika mchezo leo. Lakini kocha Robertinho na mwanahabari wa Simba Sport Club Ahmed Ally amekanusha na kusema kwamba kikosi chote cha Simba Sport Club kipo salama salimini, japo kuna majeruhi hao, lakini kikosi cha Simba hakijambo, wako vizuri, wamejifua kweli kweli, wamefanya mazoezi ya nguvu. Kwa hiyo mechi ya leo lazima Waarabu watawakalisha kweli kweli, na hawa majeruhi kuna uwezekano wakaendelea vizuri, miili yao ikiwa itakuwa vizuri, basi wanaweza kuhusika katika mechi ya leo. Lakini Simba Sport Club, Ahmed Ally mwanahabari wa Simba Sport Club amekanusha na kusema wachezaji wako vizuri, hao wengine waliosalia wako vizuri na miili yao iko vizuri kabisa, wamejiandaa vizuri kweli kweli kuweza kushiriki katika mechi leo na kuweza kuondoka na ushindi wa nguvu, alama tatu za kibabe wakiwa ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca. Bwana, hii ni Sam Media Online TV, ni kusi tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii, ni kusi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na sisi ni wa muhimu sana kwako, maana tunakujuza habari, na wewe pia ni wa muhimu sana kwetu kwa sababu unafuatilia habari zetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.